Mzee wetu Deo Sanga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Njombe, kwa salamu za mkoa. Karibu sana ndugu mwenyekiti.
CCM hoye! CCM hoye! Mwenyekiti wetu na mgombea wetu rais hoye! Na wabunge wetu wa mkoa wagombea hoye! Na madiwani hoye! Na nyinyi wananchi wa mkoa wa Njombe mmeniheshimisha hoye! Mheshimiwa mgombea mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunakukaribisha sana mkoa wa Njombe. Njombe sisi chama na serikali tumeshikana, tuko salama. Tunamshukuru mkuu wa mkoa ndugu yetu Anthony Mtaka ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa taarifa ambazo ametupa sisi chama mkoa uko salama. Tunamshukuru sana Anthony Mtaka na timu yake. Sisi Chama cha Mapinduzi, sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, kama ambavyo umewasikia wagombea wenyewe walivyoelezea kazi kubwa zilizofanywa na Watanzania, ulizofanya juu ya Watanzania ikiwepo mkoa wetu wa Njombe. Umefanya kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa nini nasema haijawahi kutokea? Viongozi mbalimbali kutoka awamu ya kwanza mpaka ya tano, hii ya sita, leo vitabu vitakatifu vinatuambia iko siku tutarudi. Wakirudi watashangaa haya mambo yaliyofanyika ndani ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Mimi mwenyekiti na kamati ya siasa ya mkoa na wenye viti wenzangu wa kamati za siasa za wilaya na wenye viti wenzangu wa kamati za siasa za kata na wenye viti wenzangu wa kamati za siasa za matawi na waheshimiwa sana mabalozi, tunakuhakikishia tutafanya kazi kubwa ya unyenyekevu kwenda kuwaomba Watanzania wa Njombe kura ili kusudi mambo uliyoyafanya na unayotegemea kuyafanya 25 30, wamesema wabunge hapa, kukulipa kwetu sisi ni kura. Na mkoa wa Njombe, mheshimiwa, mkoa wa Njombe katika history 2010 ikiwepo mkoa wa Iringa uliongoza, ulishika namba 1. Mkoa wa Njombe tulipopata mkoa wa Njombe, mimi nikiwa mwenyekiti, tuliongoza, tulikuwa namba 1. 2020 chini ya mwenyekiti mstaafu Mzee Mwamwala tuliongoza. Safari hii tutaweka mafuriko. Ambacho mheshimiwa, nilichowaomba waheshimiwa wabunge, na mimi nilikuwa mgombea, kama ambavyo Daniel Chongolo amesema hapa, baada ya shughuli ile kwisha, niliwaambia pale Makambako, na baadaye nimekwenda kuwa mgeni rasmi kwenye jimbo la Wanging'ombe, nilisema maneno haya, na baadaye nimekuwa mgeni rasmi kwenye majimbo haya matatu. Juzi wamefungua mkutano wa kampeni, nilisema maneno haya, mwenyekiti, uchaguzi umekwisha, na sipendi nisikie mtu anakwenda kwa wabunge au anakuja kwa mimi Jaa People kunieleza kwamba fulani hakunitaka. Hayo yamekwisha. Kazi iliyobaki sasa, tumeungana kuwa watoto wa CCM.
Kwenda kutafuta kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenda kutafuta kura za wabunge na madiwani. Na niliwasihi pia hata madiwani wasijihusishe sasa na shughuli ya kwamba fulani hakukutaka, shughuli hiyo imeisha. Niliwaambia maneno yafuatayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wajihusishe na watu watakaosema kijiji fulani tunadhani pale kura hatuwezi kupata kwa sababu moja mbili, ili sisi tuungane na wilaya na tawi na kata tukatatue tuweze kupata kura nyingi. CCM oye! Nina maombi matatu ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa. Niseme nisiseme? La kwanza, Mheshimiwa Rais mgombea, umesikia wabunge hapa, kutokana na ruzuku uliomwaga ya kutoka 100,000 na kitu kuwa 70,000, mazao mkoa wa Njombe tumepata sana. Ombi letu tunaomba sasa hifadhi ya chakula mahindi wakulima bado yako ndani, tunaomba yafunguliwe, serikali ifungue vituo vya kununua mahindi. Ifunguliwe kituo Makambaku, Wanging'ombe, Makete, Ludewa, na kule Lupembe. CCM oye! La pili, Mheshimiwa mgombea ndani ya chama chetu, la pili amezungumza mratibu hapa kijana wetu Chongola kwamba na Mheshimiwa mbunge Mwanyika, tunakushukuru kwa kupata chuo Njombe. Tunachoomba Mheshimiwa, tunaomba sasa halmashauri ya mji wa Njombe kuwa manispaa. La tatu Mheshimiwa mgombea, la tatu, katika uongozi wako utakapokuwa unaongeza utawala, tunaomba pale Makambaku tupate wilaya ya Makambako. Kwa nini tunaomba wilaya Mheshimiwa? Taasisi zote za kiserikali, taasisi zako zote Makambako ni wilaya. Polisi ni wilaya, posta ni wilaya, TANESCO ni wilaya, zote taasisi zako za kiserikali iliyobaki ni utawala tu wa mkuu wa wilaya. Hata watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaokutukana wewe ni kuchanganikiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Akiwepo huyo Polepole amechanganikiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ulipomteua kuwa mbunge, yeye ni miongoni aliyokuwa anasema huyu mama miradi hii mikubwa hatamaliza. Alikuwa anasema mama hatamaliza miradi. Amekuta miradi yote memaliza na unaendelea nayo vizuri. Na kwa sababu alikuwa na mipango mingine, sasa amechanganyikiwa mpaka anaanza kuzungumza kwamba michango ambayo wamechangia wafanyabiashara juzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe wa kweli, wafanyabiashara hawa tusiwavunje moyo. Mimi nimejenga ofisi hapa, niliomba michango kwa wafanyabiashara. Je, hawa wanakwepa kodi? Unamzungumzia Rostama, unamzungumzia GSM. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa, ni lazima wanachangia kwa chama chao. Sasa la mwisho, naomba hii mic nipe mkononi. Naomba wabunge hapa mbele, naomba wabunge hapa mbele, dakika moja. Nawaomba wabunge hapa.